Kwa taarifa hii unaweza ukatamani kuhama hiki kijiji.
Acha kuzunguka. Una taarifa gani?
Hivi mnaweza kuamini mtoto wa Nei ni wa Rama sio wa Mtungi?
Unasema nini?
Hiyo ndo taarifa kuu ya kijiji.
Light, jaribu kuzuia mdomo wako na usipende kuzungumza mambo ya watu.
Kwa hiyo mimi kuwapatia taarifa imekuwa nongwa.
Alichokisema Light inaweza kuwa kweli.
Ukweli upi? Umbea tu.
Basi niache na umbea wangu, na ubaki na ulokole wako.
Kwa unaenda wapi?
Vipi mume wangu? Mbona siku chache hizi umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana? Ni nini kinakusumbua?
Nahisi ni mwili kuchoshwa na shughuli za kijijini. Baada ya muda nahisi nitakuwa vizuri tu.
Jipe muda wa kupumzika, hata kama unatupambania sisi. Hatupo tayari uumie.
Nakushukuru sana mke wangu. Ujue matendo mazuri yanaweza kukupa majibu mazuri baadaye.
Unamaanisha nini?
Ujue mwanga wa matumaini unakuja baada ya giza.
Hapo nimekuelewa. Usife moyo, tutavuka.
Unajua ukitaka kuishi kwa amani, jifanye mpole.
Kwa nini?
Amani inapatikana kupitia uvumilivu na upole katika mahusiano ya watu. Na ukitaka kula matunda, panda miti mapema.
Vipi Rama?
Poa.
Rama, samahani. Hii taarifa imekaaje?
Taarifa gani hiyo?
Taarifa ya mtoto wa Nei na wewe.
Kama ulivyopata taarifa, yule mtoto wa Nei kweli ni wa kwangu. Sema bado kuna usumbufu kidogo.
Sema nini Rama? Ingekuwa mimi sasa hivi ningekuwa jela, kwa sababu ningekuwa nishaua mtu.
Kila kitu kitakaa vizuri.
Ila acha uzembe, utapoteza damu yako Rama.
Sio kirahisi hivyo. Acha muda uzungumze.
Basi poa, tuunge.
Poa.
Hizo ni ndoto tu, tena ndoto za mchana, ndoto za linacha. Yaani badala ya kufanya kazi unalala mchana mwepesi, mchana kutwa wewe unalala tu. Wenzio wanafanya kazi, wewe unalala. Ona unaota mindoto ya ajabu, na hiyo ndoto uliota sio kweli. Mtoto wa kiume unalala tu, wenzio wanafanya kazi. Acha kulalala, utawekwa kwenye kundi la watu wasiopenda kufanya kazi. Ujinga tu, unakoloma. Haya, katafute kazi. Kwenda, kwenda, kwenda.
Habari yako?
Salama, vipi? Umejificha wapi? Hatuonani.
Mi nipo. Na vipi kuhusu taarifa pambe hapa kijijini? Hazikukeri kwenye masikio yako?
Taarifa gani hiyo?
Ya mtoto wako kwa Rama na sio wa Mtungi.
Wewe hizo taarifa umezitoa wapi? Na ni nani anayeeneza taarifa za kipuuzi? Alafu Light, mama wa mtoto ndo anayemjua baba. Msitake vita na mimi.
Sasa mambo ya vita yametoka wapi? Mimi nilikuwa nauliza tu.
Kila ukiniona amani yako imepotea. Nakukumbusha, zimebaki siku mbili tu. Fanya kama nilivyokuambia, vinginevyo nitakupoteza.
Hodi. Wizo. Wizo.
Wizo ndo nani?
Bro, hujabadilika. Yaani mgeni ndo kafika alafu unamkazia.
Karibu.
Hiyo ndo ingekuwa kauli ya mwanzo bro. Ila fresh.
Nilishakwambia Rama, Nei nilimpa siku 3 tu, na leo imebaki siku moja. Asipomleta mtoto, hiki kijiji chote kitashangaa kwa tukio nitakalopiga.
Hujua sijakuelewa kabisa. Una mpango gani? Kila kitu chako umekiweka kwenye siri, wakati kila unachofanya kinanihusu. Halafu sielewi mipango yako.
Rama kakaangu, mafanikio yanataka siri. Kuna njia zenye maumivu, nikikwambia unaweza kukata tamaa. Mengine acha nifanye mimi kama dada yako.
Lakini mimi ndo baba wa mtoto.
Hata mimi ni shangazi yake. Kaa kwa kutulia.
Kifua changu cha moto, cha moto.
Kama nilivyokuambia, hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Yaani hata sielewi nifanye nini.
Kwani dawa aliyokupatia Mwakatobe haijafanya kazi? Au ulikosea masharti?
Bora hata ningekosea masharti, lakini nimekosa kabisa jinsi ya kumpatia alama.
Kumbe wewe ni mzembe hivyo. Sasa ulitegemea nini? Nei, usipoangalia ndoa yako inakufa.
Usiseme hivyo. Ujue mimi sina amani kabisa. Nahisi kuharibikiwa. Alafu mimi sipo tayari.
Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto anauma.
Oya Wizo, bro yuko wapi?
Sijui alipoelekea.
Da, ujue bro ana miisho sana. Sijui hata atakuwa wapi.
Hilo siwezi kufahamu.
Sema nini? Bro kapoa sana ila fresh.
Na huyo naye ni mdogo wa mume wangu. Huyo ndio Midres.
Huyo ndio Midres?
Ndo mwenyewe. Sasa niambie, tunafanyaje kuhusu swala langu?
We kesho changanya dawa, alafu unipitie nyumbani tumfate Rama huko huko.
Yaani twende tukampatie dawa tukiwa kwao?
Kwani kinashindikana nini? We fanya hivyo.
Happy. Kijiji hiki kimekuwa kidogo sana, maana taarifa ya Mtungi imeenea haraka sana.
Binafsi namuonea huruma sana. Siku zote anaishi na mtoto wa mwanaume mwenzake bila yeye kujua.
Na hapa nilipo sijui siku akija kujua atafanya nini.
Nahisi ingekuwa ni mimi ningemuua kwa sababu ni dharau.
Epi, inauma sana. Sema nini? Yangoswe tumwachie mwenyewe.
Yule ni jamaa yako, usimuache tu, lazima umshauri.
Lakini Epi, ndoa haiingiliwi.
Odi. Odi.
Karibu.
Samani, Rama tumemkuta?
Rama hayupo, lakini naweza kuwasikiliza.
Hapana, si tulikuwa na shida na Rama.
Unajua tena, ni bora ungeachana na mambo ya watu. Acha kucheza mbilinge isiyo kuhusu. Utakuja kunyonywa mafuta.
Sasa nimekukosea nini?
Endelea. Utakuja kulia.
Nei, hebu twende.
Oh, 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 oh. Kifua changu cha moto, cha moto, hiki ni kisasi cha ndoto. Anauma mtoto, anauma mtoto, anauma, anauma, anauma. Ah, hiki ni kisasi cha ndoto, kisasi cha ndoto. Mtoto anauma, ah, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma, mtoto anauma, mtoto anauma, anauma. Mtoto anauma, mtoto anauma, mtoto